Hot 97, moja kati ya jukwaa kubwa pale nchini Marekani, huwa lina pia wasanii mbalimbali wakubwa wa hip hop na R&B, au sio, kutokea pale nchini Marekani. Na hili jukwaa lishai kupika ama wasanii wengi walishai kuperform kwenye ile jukwaa, ikiwemo Drake, unazungumzia Jay-Z, Kendrick Lamar na wasanii wengi na wengineo ambapo ni wakubwa kwenye soko la kimuziki hapa duniani. Na hili jukwaa lilianzishwa mwaka wa 1994, takriban miaka 31 iliyopita huko nyuma, na lengo kubwa lilikuwa ni kwa ajili ya hiyo kuwaweka karibu wasanii wa hip hop pale Marekani pamoja na wasanii wa R&B. Kila siku, siku zinavyozidi kwenda huwa wanaboresha vitu kwenye hili tamasha la Hot 97, au sio bana, Summer Jam. Na hii tamasha huwaga linafanyika kipindi cha majira ya joto, yani muda huu kuanzia mwezi Juni pale Marekani, au sio? Na kama tunavyoelewa, wasanii huwa wanaalikwa wasanii wengi sana, lakini lengo kubwa ni kusherehekea hip hop pale Marekani. Na as we know kwamba hip hop Marekani imetamba, ndio muziki wao pendwa, hip hop na R&B waambii kitu pale Marekani. So imekuwa ni moja kati ya jukwaa kubwa sana ambalo wasanii wa Marekani pale wanajivunia lile jukwaa lao. Na kituo ambacho kilianzisha ile jukwaa bana ni 97 FM, nazungumzia radio moja kati ya radio kubwa pale nchini Marekani ambayo ina basti inashindana kina Power FM huko, sio? So tukija sasa, jambo gani nimeleta leo mpaka nikaanza na Hot 97 Summer Jam? Diamond Platnumz ebadi anakwambia kibane bane mwisho kilwe na nyenyere, ukileta kwa wahuni tunahila na tutoibo kwa utamu gani sintaupata hata kwa sabuni. Hatari sana. So kwenye lile jukwaa la Summer Jam ama Hot 97 leo, nazungumzia leo Marekani pale kutawaka, wasanii wengi watakuwepo akiwemo Diamond Platnumz, Ayra Starr pia atakuwepo, Asha K atakuwepo, nazungumzia Gunna rapper kutokea pale Marekani. Wasanii wengi na wengineo watakuwepo pale kwenye lile jukwaa la Hot 97 kwenye ile tamasha ambalo linafanyika kila mwezi Juni, au sio? Na kama nilivyokuambia hapo awali, lengo ni kwa ajili ya kusherekea mafanikio ya wana hip hop, lakini pia kuwaweka wana hip hop karibu pamoja na wana R&B. So Diamond anakuwa ni msanii wa kwanza hapa nchini Tanzania kupata bahati ya kwenda kuperform kwenye lile jukwaa kubwa kabisa la Hot 97. Yako mengi sana ambayo watu wanatarajia kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini mojawapo watu wanataraji kuona historia inakwenda kushushwa ama historia inaenda kuandikwa upya kama pale alivyoandika London pale Royal Albert Hall. So na sasa hivi pia watu wanatarajia kuona Diamond Platnumz ataandika nini kwenye ile tamasha la Hot 97. Imekuwa sio kazi rahisi wasanii wetu kupenya mpaka kuingia 97 kwa ajili ya kufanya show na vitu kama hivyo. Ni wasanii wachache sana. Kwa mfano kama katika bara hili la Afrika unamzungumzia Wizkid, unamzungumzia Burna Boy ambao moja kati ya wasanii ambao walishawahi kupata fursa hiyo ya kwenda kwenye ile jukwaa. Na kwa Tanzania ndo kama nilivyosema hapo awali, Diamond Platnumz. Je, watu wanajiuliza sababu zipi ambazo Diamond zimemfanya mpaka kuwa ni moja kati ya msanii ambaye amekwenda pale kuperform? The way unajua ukimwangalia Diamond, kuna vitu ambavyo aliviseti toka kitambo na leo hii ndio vinaanza kumlipa. The way tunajua kwamba muziki ni process, na kama ukitaka mafanikio kwenye muziki lazima uwe na process kuanzia A to Z. Turudi nyuma kidogo, mwaka 2010 mpaka 2013 Diamond Platnumz anaanza kueneza muziki wake hapa Bongo, anaanza kujichimbia ile mizizi yake hapa Bongo, kwa sababu unazungumzia miaka hiyo kulikuwa na watawala hapa wa Bongo Flava. So Diamond anaanza kuichimbia mizizi sasa hapa kwenye hii Bongo Flava na ikakubalika, au sio bana? Lakini muangalie the way 2014 mpaka 2017 Diamond anazidi sasa kuijenga ile mizizi, kashaijenga mizizi hapa Bongo, sasa anazidi kujitanua Afrika ya Mashariki. Unazungumzia pia katika bara la Afrika pia anazidi kujitanua na anazidi kujiibiaibia na kufanya baadhi ya collab na mastaa mbalimbali kutokea nje ya bara la Afrika. Unazungumzia mtu kama Rick Ross, inakuwa waka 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 noma sana kwenye ile album yake ya A Boy from Tandale, au sio? Lakini the way angalia Diamond anazidi kuijenga brand yake, ameianza mbali sana, yani mtiririko wake ukiangalia, uangalie Diamond 2018 mpaka takriban kama 2020 hivi, angalia jinsi ambavyo alivyo set standard yake baada ya ile kuijenga mizizi yake katika bara la Afrika kwa angalau kwa udogo. Sasa Mwaka huu huyo mwaka 2018 2020 akaendelea kujichimbia zaidi, kuonesha ubora wake. Unazungumzia alifanya collab kadhaa hivi ikiwemo kama akiwa na Fally Ipupa, ngoma inaitwa Inama Asainama Embo Pinda Mugo, na mule ukifuatilia vizuri mule ndani unakutana na Kiswahili lakini pia Kifaransa, au sio bana, lakini pia unakutana na Bongo Flava, unakutana mule na Francophone. Ni moja kati ya mtindo ambao wanaotumia wazee ama watu ambao wanatumia lugha ya Kifaransa kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa mwangalie 2021 mpaka takriban kama 2023 hivi Diamond anavyozidi kukua sasa hapa katika ili bara zima la Afrika, anaanza kuijenga brand yake mdogo mdogo, tunamuita Simba Simba, yani aanza kujikuza sasa brand yenyewe, kashajipata sasa kama msanii, sasa anaanza kuitengeneza ile brand kwa ajili ya yeye mwenyewe kuendelea kumkuza zaidi katika soko zima la kimataifa, au sio? Lakini muangalie mwaka wa 2024 25 Diamond brand yake ishakuwa tayari sasa, anaanza kupenya katika anga zima la kimataifa kwa kuweza kufanya show mbalimbali za kimataifa. Unazungumzia ameenda Portugal huko, ameenda Ujerumani na mataifa mengine ambayo ameenda kwa ajili ya kufanya show. So hiyo ni moja kati ya strategic ambayo Diamond ameitumia kwa ajili ya kujikuza. So haya mafanikio ambayo tunaona sasa hivi kwa Diamond Platnumz hayakuanza miaka miwili nyuma. Mafanikio haya tunaona kwa sasa hivi kwa Diamond yalianza tangia kipindi ambapo anaanza mziki wake. Kipindi ambapo anaanza mziki wake alishai set agenda yake vizuri. Yani alianza kujichimbia mapema. Yani alikuwa kama anajikatia kipande hivi, kama kuna zama za mawe, zama za kati, zama za chuma, ndio ilivyokuwa kwa Diamond. Alianza kujikatia vipande mapema sana. Leo hii ndio maana tunamuona inamlipa na yeye kupenetrate mpaka kwenda kwenye ile jukwaa, moja kati ya jukwaa kubwa sana pale Marekani, ambapo leo hii atakiwasha kweli kweli. So hapo tunatakiwa tuangalie ama tujifunze pia kwa wasanii wengine waige mfano ambao ameanza nao Diamond mpaka kufikia hapo. Lakini pengine labda wasanii ama wadau pia wanajiuliza ni kitu gani chingine ambacho kinasababisha hata wasanii pia waweze kwenda kwenye jukwaa la Hot 97. Kwenda pale sio rahisi, ama kwenda kwenye lile tamasha sio rahisi, au sio? Na ukizingatia tamasha eneo ambalo linalofanyika na takriban linachukua watu kama 80,000 hivi. Ukijumlisha kifano kama hapa kwa Tanzania uwanja wa Benjamin Mkapa unaingiza watu 60,000, kwa hiyo ongeza watu 20,000, 80,000. So poa. Sasa watu wanajiuliza vigezo gani vimetumika ama nini msanii afanye alimradi tu mwenyewe siku moja achaguliwe kwenda pale, kwenda kwenye Hot 97 Summer Jam. Vitu ambavyo vinataka kufanyika. Kwanza brand yako unatakiwa uitunze, uijenge brand yako, lakini pia ushirikiano na wasanii wa kimataifa especially marapa wa Kimarekani, au sio bana? Kwa Watanzania imekuwa ni finyu sana, kwa wasanii wetu wa Kitanzania imekuwa ni finyu sana kushirikiana nao wasanii kutokea pale Marekani kutokana labda na ugumu wenyewe na vitu kama hivyo. Pia kingine, uwe na connection, yani unahakikisha kwamba management yako ina connection pia na watu mbalimbali especially kama pale Marekani, labda watu wa media na vitu kama hivyo. Pia kitu kingine ambacho kinasababisha hata yani uende pale kwenye lile jukwaa ama kwenye lile tamasha ni namna ambavyo nyimbo zako pia zitachezwa kwenye redio kubwa pale Marekani, redio kama ya Power FM nazungumzia, nahitaji sana, au sio bana? Lakini pia Hot 97 yenyewe hii redio yake ikicheza nyimbo zako, au sio bana, na ma DJs wakubwa, nazungumzia kina DJ Ebro kutokea pale pale Marekani, ambapo manyimbo mengi sana ya wana Afrika wanabaluza kwenye maklab na inapelekea pia hata wana Afrika kule kujulikana, kina DJ D Nice, au sio? So hivyo ni moja kati ya factors ambazo zinasababisha wewe msanii uweze hata kwenda kuchungulia kidogo ama kuambia bwana msanii njoo perform. Lakini pia ubora wa kazi yako upoje, yani wanaangalia pia ubora wa kazi zako upoje, lazima uwe tofauti. Diamond amethibitisha hilo, ubora wa kazi zake uko tofauti na wasanii wengine, na ana consistency, ana muendelezo, kila siku anakuja na vitu vipi ambavyo watu tunavitaka mashabiki na watu wana enjoy. Ukimsikiza Diamond wa leo sio Diamond wa miaka 6 iliyopita. So ni blessing pia, na ndivyo ambavyo tunavyotaka. Lakini pia leo kina Ayra pia atakichafua kama nilivyosema hapo awali, kina Asake hawa wa Nigeria huwa wanakichafua sana. So nimeona watu wanajadili kwamba Diamond kwa hawa wasanii ambao walioko hapa ataweza kuandika historia. Mpaka hapa tayari Diamond kaandika historia kuwa msanii wa kwanza kwenda kwenye Hot 97. So kinachofuata sasa kwa Diamond Platnumz, yeye kama hayo unajiuliza ataandika historia. Unajua bana, mashabiki wa Kimarekani pale ama mashabiki ambao walioko katika nchi ya Marekani walio wengi sana Tunajua wanapenda sana R&B ya kwao, lakini pia hip hop. Lakini kwa sasa hivi mashabiki wameingiwa na ule ubaridi ubaridi fulani hivi, wanapenda pia afro pop, afro beat, na ukizingatia Diamond anapita humo kwenye afro beat na kwingineko. Diamond anaweza kaandika historia, yani tusimbeze, anaweza kuandika historia nyingine akalichangamsha jukwaa pale, kwa sababu ni msanii ambaye anajua kucheza na jukwaa. The way wasanii mashabiki zao wanataka vitu vipya kutoka kwa wasanii ambao wanakuja, wanataka kuona wana nini, au sio bana? Mbona Davido alikubalika? Mbona Burna Boy alikubalika? Wizkid alibaluza kweli kweli. So Diamond pia ni wakati wake ambao pia ana uwezo wa kwenda kuandika historia pale Marekani pale, akabaluza, akatikisa, Tanzania imeitika. Balaa zito sana kwake Simba la Masimba, nazungumzia Diamond Platnumz. Ukizingatia Diamond ni mmoja kati ya msanii ambaye amepata bahati ama nyimbo yake imepata bahati kuchezwa kwenye moja kati ya radio kubwa pale Marekani, au sio? Sasa tukija kwenye show yenyewe, mimi ukiniambia ni mshauri Diamond acheze nyimbo gani ambazo zinaweza zikabasi ama mashabiki wakazikubali, mimi nashauri Diamond acheze nyimbo inaitwa Number One Remix akiwa na Davido, au sio? Lakini pia nyimbo kama Jeje, au sio? Hizo ni moja kati ya magoma makali sana. Nyimbo kama African Beauty, African Beauty akiwa na Omarion, au sio? Lakini pia unazungumzia labda acheze nyimbo pia awachanganyie changanyie hivi na kama Yatapita Yana Mwisho, hatari sana. Ukizingatia pia kule kuna diasporas wengi, so itakuwa blessing, itakuwa tumebasti kinoma noma bana, balaa zito sana. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo kwa Diamond, acheze hizo ngoma nne, Yatapita acheze Number One Remix akiwa na Davido, lakini pia acheze Jeje, acheze na African Beauty, African Beauty akiwa na Omarion. What the time for this time. Muda wangu ushanikata mkono, sina cha kukifanya zaidi ya kukusanya vilago vyangu na kuondoka bana. Mimi naitwa Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri. Bye bye, and this how we do.